Chief Judge G Nako G Warawara the Kankara. Fahamu kuhusu G Nako kama Chief Judge wa UnitalentShow.
Naitwa George Sixtus Mdee, Mama Jinako G Warawara Kankara, na ni chief judge kwenye mchuano huu wa pili wa Unitalent, mashindano ya kutafuta vipaji kwa wanachuo.
For me, to be honest, Tidi na Lea, for today, kama nikiulizwa show ambayo naweza nikataka irudie tena, yani wanionyeshe tena na nikaenjoy and I pay for it.
So I'm saying.
You get, and I pay for it. Mimi I have to be honest, sijawahi kuona watu wanavunja kama nyinyi, yani throughout my career sijawahi kuona yani watu wamepanda kwenye stage wamevunja like you guys. Mmeleta show ya finali leo.
Experience ni kubwa na vitu vingi vimetokea msimu huu compare na I think na msimu uliopita, na mimi nafurahi tukuona kwamba bado tunaendelea kuamsha hari na chachu kwa wanachuo, na kikubwa zaidi ni kwamba hata kwenye sehemu nyingine za kwenye mitandao ya kijamii tunaona bado wanachuo ambao wako mikoani bado wanaendelea kuwa na mwamko mkubwa na wanavutiwa na kitu ambacho tunakifanya, na hopefully labda mwakani tunaweza tukafika huko. So yeah, experience ni kubwa na compare mwaka huu na mwaka jana ambao tulianza, mwaka huu tumepata vipaji vingi zaidi, na naweza kusema kwamba tumepata vipaji ambavyo ni bora zaidi compare na mwaka jana in terms of dancing, wachoraji kidogo nafikiri mwaka jana tulipata wengi ukilinganisha na mwaka huu, lakini dancing, waimbaji na nafikiri watu ambao wamejaribu kufanya vitu tofauti, kama tuna mtu ambaye anafanya vile kama sarakasi hivi kidogo na nini, nafikiri ni kitu cha tofauti ambacho sijakishuhudia kwenye mashindano mengi especially kwa East Africa.
Umefanya poa sana. The choice of song, namna ambayo umekuja, hatujatarajia kitu ambacho umetuletea. Hii inaendelea kutudhihirishia kwamba this is unique talent. Thank you for that. Lakini tunaelekea juu zaidi. Unajua mashindano yanaendelea kuwa juu, so ukipata nafasi nyingine please, kwa sababu ume raise the bar, yani umeipeleka mbali sana. So we hope, okay, we hope for.
Vinavyokuja vinakupo hai.
Sawa, asante sana.
Yeah, naweza kusema tuko sehemu nzuri na Watanzania in terms of kufuatilia kitu ambacho tunakifanya kwa msimu wa pili. Nafikiri umekuwa na msukumo mkubwa sana wa kufuatilia. Utajaribu kuangalia hata baadhi ya clips ambazo zilikuwa zinaenda kwenye social media zilikuwa zinafanya vizuri. Kuna clips zinapata paka za waimbaji tu zinapata paka viewership kama labda 200, 300. Utaona dancers kwa mfano wanapata paka almost 800K kwenye viewership ya kwenye YouTube. So unaweza kusema kwa mwaka huu tumefanya kitu kikubwa sana, na personally nataka tujipongeze kwa hilo kama Maroon na Unitalent kwa ujumla na wanavyuo wote ambao wameshiriki na sisi. Na mimi naona kama mwaka ambao unakuja, msimu wa tatu, nafikiri unaweza kuwa ni msimu bora zaidi, na naweza tu nika declare, nikasema nikawa muwazi, mimi katika kufuatilia mashindano ya vipaji, vishafanyika mashindano mengi, na kwa baadhi ambayo nimeshayaona, I think mwaka huu tumepata waimbaji ambao ni bora zaidi kutokea kwenye Unitalent na kama watu wenye vipaji Tanzania, kwa sababu sikuwahi kuona watu ambao wanaweza kufanya dancing za style ambayo nimeziona mwaka huu, hata kwenye baadhi ya majukwaa makubwa ambayo yameshawahi kutokea hapa Tanzania.
Naweza kusema Unitalent mwaka huu wameni surprise wanachuo, na ukijaribu kuangalia tu wanachuo unaweza kuona sio watu ambao wanaweza kuwa na vitu ambavyo wanavileta mezani, lakini naamini kabisa kwa chachu ya mwaka huu na vipaji ambavyo vimeonyesha mwaka huu, hii inaleta ishara kubwa sana kuona kwamba kwa msimu wa tatu utakuwa ni mmoja kati ya msimu mwingine bora zaidi, kwa sababu watu wameona kitu cha kufanya mwaka huu. Wanafunzi wenyewe pia wameona vipaji ambavyo vimepatikana mwaka huu, so hata kama mwanafunzi anatokea anataka kushiriki mwakani, anakuwa anajua level ya show kama Unitalent ni ipi.
Kijana, nipatie moyo wako, nitulize hamu yangu ya kutafuna.
Mtukufu mfalme, angalau ungenipa dakika 5 nipate kukueleza.
Kimya! La! Ah! Nauliza, kati ya familia zenu na mimi mtukufu mfalme, yupi bora?
Ni wewe mtukufu mfalme, uishi milele, uishi milele.
Nauliza.
Nafikiri changamoto kubwa ambayo bado ipo, sio tu kwa majaji, nafikiri pia bado kwa wanafunzi pia wana uoga. Mimi naamini kuna vipaji vingine vikubwa tu ambavyo vipo, na sisi kama Unitalent kazi yetu sisi ni kuibua vipaji vyote ambavyo na vipo mtaani, vipo kwenye vyuo vyetu, na nataka tu niwaambie wana vyuo wote kwamba hichi ni kitu chao na ni kitu chao mahususi, kwa sababu tunaamini wao ndio walengwa wakuu na platform kama hii haikuwepo before. Kwa hiyo nataka tu niwaondoe uoga. Judgment yetu sisi iko huru sana na iko fair. Wakaribie, waonyeshe vipaji vyao, kwa sababu unapofika kwenye platform kubwa kama Unitalent ambayo inafika sehemu kubwa sana ya mashabiki, ndio kipaji chako kinaweza kuonekana hapo. Huwezi kujua baada ya hapo wewe utakuwa ni mtu wa namna gani. Kwa hiyo kwa wale wote wenye vipaji ambao labda wana uoga, nataka tu ni wahakikishie kwamba judgment iko huru sana na tunataka kuona kila mtu mwenye kipaji akifanikiwa.
6 and 7.
What is wrong with you?
Siku ambayo nilikuwa na furaha sana nafikiri ni siku ambayo niliona dancers ambao walikuwa ni wanne wale United Kings walinistaajabisha kwa sababu walifanya kitu ambacho sikuwahi kuwa nimekiona before. Lakini siku nyingine I think kuna waimbaji kama wawili walikuja wakanisurprise kabisa. Yaani katika misimu yote miwili kuna mwimbaji alitokea akafanya wimbo ambao sijatarajia kama anaweza kufanya wimbo kama huo. Lakini kuna mwimbaji mwingine akaja akapiga notes ambazo ni za juu ambazo sikuwahi kudhania kwamba anaweza akatokea mshiriki yoyote kwenye mashindano kama haya akaweza akapiga notes za juu kiasi hicho. Yani kwamba kumbe Tanzania tuna vipaji kama hivi na vipo na havijawahi kuonekana.
El Shaddai, El Shaddai, El Shaddai, El Shaddai, uko na kila binadamu.
Obviously sisi kama majaji tuko tayari, japokuwa mimi mwenyewe na uoga kwa sababu ya vipaji ambavyo vimeonyeshwa kwenye michuano, na uoga kuona kwamba kitu gani kinaenda kufanyika pale. Kwa hivyo washiriki wajue tu kwamba ni fainali, na sisi kwenye fainali najua kila mtu anakuja amejiandaa, na watu wote waliokuwa kwenye fainali ni washindi, lakini sisi tu huwa tunaangalia makosa. Umekosea wapi, mwenzako akapatia wapi aweze kupata nafasi, au wewe umekosea kwa ukubwa wa kiasi gani, mwenzako akakosea kwa udogo wa kiasi gani ili aweze kupata nafasi. Kwa hiyo jiandaeni, na mashindano yatakuwa magumu sana kwa namna ambavyo najua washiriki wanajiandaa. Kama unajijua ni mshiriki, Jiandae kwa sababu the competition is on.
Unitalent, yeah.
UnitalentShow.